Leo tuanzie hapo kwa huyu mzee anaitwa Matthew. Anafanya shughuli za ulinzi hapa mjini. Mbele akakuta bango la betting, akazungumza nalo na kuna picha ya mchezaji maarufu hapa mjini anaitwa Tobe Eze. Tutamfahamu vizuri huko mbele. Sasa mzee Matthew baada ya kufika nyumbani akacheki msosi ila patupu. Na hapa nyumbani anaishi na kijana wake wa kwanza anaitwa Daniel. Akamkurupua akamuuliza chakula alichotunza ili akirudi kutoka kazini yale kiko wapi. Daniel akamuuliza mzee kumkurupua kote ni kwa ajili ya chakula tu. Sasa Daniel yeye huwa ni mtu wa betting na kamari. Na hapa mzee akamuuliza kama aliweka mkeka leo, na mwamba akampanga kuwa aliweka, ila Manchester United ndo wamechana mkeka. Wamepata penalti tatu na zote wamekosa. Mzee alikuwa analaumu kinoma, pesa imeondoka. Upande wa pili kuna huyu jamaa ambaye ni binamu wa Eze, pia ni meneja wake. Kwenye pitapita zake akamwona Eze anafanya mazoezi mtaani, akamchukua na akamlaumu kwa nini anafanya mazoezi mtaani, itakuwaje akionekana na watu. Na mwisho akamwambia kesho ana interview na pia kuna watu kutoka Barcelona, Ajax wanamhitaji, kwa hiyo awe tayari pia. Sasa Eze nyumbani anaishi na mama yake mzazi na mdogo wake wa kike anaitwa Princess. Hapa leo walikuwa wanapongezana kwa mafanikio makubwa ambayo Eze ameyapata kwenye keria yake ya soka. Na anamshukuru sana mama yake, binamu yake pia na dada yake na marehemu baba yake. Wanafurahi sana, furaha imetawala kati yao. Sasa mzee Matthew na kijana wake Daniel wapo wanaangalia mpira kwenye simu, na mzee ni anakandia tu kuhusu Eze, hajui mpira, sio striker la boli. Na Daniel anamwambia baba yake anamchukia tu huyo dogo, ila anajua sana boli, na akamwambia analipwa pesa nyingi sana, na wakaamua kugugu kuona analipwa bei gani. Akamwambia mzee Eze analipwa milioni 8 kwa matangazo tu na sio mshahara wake. Mzee anashangaa tu, huku Daniel anajisifia muda wake na yeye utafika ataubonda mwingi mpira, na wakati umri unakata. Kidogo akamwambia mzee alikosea kuwa Eze analipwa milioni 11. Sasa kwenye kuangalia picha za Eze, mzee kuna kitu akagundua. Akauliza mchizi anaitwa nani na huyu mama hapa ni nani yake? Akaambiwa huyu mama anaitwa Dorothy Eze. Akauliza mtoto ana miaka mingapi? Akaambiwa ni miaka 17. Sasa mzee Matthew akaturudisha nyuma kidogo, enzi za ujana wake. Kuna dogo alimfuataga nyumbani kwake na akawa anamfukuza mtake kabisa, na akamwambia aende akamwambie mama yake pia kuwa hawataki. Ila dogo akamwambia mama yake anaitwa Doris Eze, amefanya kazi kwake na ajue hata kama yeye yuko pale. Mzee akamtimua tu kijana. Sasa mzee Matthew anaweza akawa baba mzazi wa Eze au anaijua tu familia yake. Ngoja tuone. Upande wa pili Princess anapiga stori na shoga yake ambayo shoga yake anampendaga sana Eze, ila Princess anamwambia hawatakiwi kuwa na mahusiano na kaka zao. Sasa kidogo akaona kitu kwenye simu yake akakimbilia sebleni. Sasa kumbe mzee Matthew alirekodi video akasema ukweli kwa yeye ndo baba mzazi wa Eze. Ila mchizi akasema hamjui na sio baba yake kabisa na hawezi kukubali amharibie maisha yake. Ila Princess haelewi, anauliza tu huyu mtu ni nani? Akaambiwa atulie tu, sio mtu yoyote yule, aache kama ilivyo. Upande wa pili mzee Matthew anaongea na kijana wake Daniel kwa nini Eze hajaongea lolote, hajaitisha press, yuko kimya tu kama hajaiona ile video. Ila Daniel anamwambia atulie tu, video imeenda viral sana. Ila mchizi anajikuta smart sana, amekaa kimya tu, ila mambo yataenda kama walivyopanga. Wamewasha moto, wasubiri moshi tu. Akampanga na mifano ya mlima Kilimanjaro hapo na Everest, namna watalii wanavyoifuata na sio milima kuwafuata watalii. Sasa mzee Matthew na kijana wake Daniel wakakubaliana mzee aende hadi nyumbani kwao na Eze wakazungumze nao. Na hapa Daniel anampanga mzee wake akienda kule asifanye fujo, atulie, ni mazungumzo tu, asifanye balaa lolote lile. Na mzee akadai atatulia hata kama akimwagiwa maji ya baridi usoni, hatotia fujo kabisa. Na mzee akasepa na Daniel akabaki akimsubiria hapo. Amefika hapo ni anagonga geti kwa fujo kinoma hadi Doris akatoka ndani, ila bi mkubwa anaonekana anamfahamu mzee kabisa, na akawa anamfukuza aondoke kabla Eze hajarudi. Na mzee anadai hajaja hapa kwa ajili yake, amekuja kumuona kijana wake na amekuja hapa kuenjoy matunda ya kijana wake, maana Doris hana tofauti na wanasiasa wanaokula pesa za watu. Kwa hiyo amekuja hapa kusimamia utajiri wa kijana wake na sio kufuja mali. Mzee akazama ndani. Sasa Eze ndo anakuja kwa maana hakuwepo nyumbani. Daniel akamrukia mzee wake hewani ila haokoti simu. Huku ndani mzee anawaka kinoma na mtaka kijana wake, ila Doris anamwambia sio mtoto wake. Mzee analalamika anavaa saa za kiume sasa hivi na nini. Eze akawa amefika na akamwekea sana mzee atoke nyumbani kwake na achane na mama yake.
Hataki kabisa kumsikia, yeye sio baba yake, na mwisho akamtimua mzee. Mzee akarudi kwa Daniel ni analia tu. Huku bi mkubwa anamtuliza kijana wake asikubali yule mzee amharibie maisha yake. Mzee Messi waliendelea kurekodi video na kuposti mtandaoni kwamba yeye ni baba mzazi wa Eze na ametelekezwa na kijana wake. Anthony alimaindi kinoma yani. Na pia video ikamfikia Eze mwenyewe na akawa anamlalamikia mamake kwa nini mzee anafanya yote haya wakati alimkataa. Ila mama akamwambia atulie tu. Anthony akafika pale wakazungumza kuhusu kuondoka mjini hapo, ila mchizi akasema kama anaitaka vita basi yuko tayari kwa hilo. Baadaye mchizi akaingia live akazungumza na watu kuwa mzee Matthew sio baba yake na amjui, ni vile tu anaona ana pesa, kwa hiyo anajileta. Hakuwepo siku ya kwanza yeye anapelekwa shuleni, hakuwepo hata kwenye sherehe yake za ubatizo na hakuwepo hata kwenye yaso zake za mpira. Yeye baba yake anaitwa Jacob Eze, hawezi kumkubali mtu aliyekuja baada ya kumwona amefanikiwa. Sasa Princess akamfuata mama kumuuliza ukweli kuhusu mzee Matthew kama ni baba mzazi wa Eze, na mama akamwambia ajui hata pa kuanzia, ila alipokuwa msichana kama wa miaka 17 hivi alikuwa anafanya kazi kwenye jumba moja la dhahabu ambapo mtoto wa bosi alikuwa anapendana naye, na mwisho wakafanya yao na akapata ujauzito. Ila mchizi akawa ameikataa ile mimba na mama yake pia akamtimua nyumbani kwao usiku mwingi hana pa kwenda. Maisha yalikuwa magumu sana mtaani. Alikuwa anafanya kazi za hapa na pale ili kujikimu, na siku moja uchungu ukampata njiani, akawa amechukuliwa na msamaria mwema ambaye ndo mzee Jacob Eze, akawaishwa hospitali. Kwa hiyo anashangaa imekuwaje yule mzee amerudi tena kwenye maisha yao. Sasa kama unavyojua maneno ya mtandaoni, watu wanatupa madongo kwa Eze, amemkataa baba yake na nini, mambo kama hayo. Ila meneja anamtuliza asijali sana maneno ya mtandaoni. Huku upande wa pili Daniel ana furaha na mzee wake. Wana trend tu huko mtandaoni, ila mzee yeye hataki maswala ya trend. Yeye anataka pesa na sio trending. Pesa tu ndo anataka. Leo akaja mwandishi wa habari kwa ajili ya interview na mchizi. Ndugu mwandishi alianza vizuri tu kuuliza maswali na baadaye akaanza kuuliza kuhusu mzee Matthew, yani anapiga kwenye mshono, maswali ambayo mchizi alikuwa anamkera sana. Akamwakia sana kama anataka umbea akamtafute mtu mwingine, yeye anataka wazungumzie kuhusu soka tu. Mchizi alikuwa anamwaza sana baba yake Mr. Jacob ambaye alikuwaga naye bega kwa bega kwenye mapambano yake ya kufikia hatua kubwa aliyopo. Mzee alikuwa anampa sana moyo apambane na asikate tamaa. Huku kwa mzee Matthew wanarekodi video nyingine. Mzee anasema Eze anawajali sana watu baki kuliko yeye baba yake, huku anajiliza na machozi ya uongo pia. Anadai alienda kumuona na akamtimua, watu baki ndo amewafanya ndugu zake, mtoto aliyemtunza na kumpa mafunzo mazuri, ila amemtelekeza. Huku analia kabisa. Huyu mzee ni mnafiki kinoma, huyu ni mchawi kabisa, kasoro vifaa. Baada ya kumaliza simu yake ikaita, akaongea na Anton. Sasa Anton akawa amekuja hadi nyumbani awasikilize wanachokitaka ili wamalizane. Mzee aliipenda sana hii na akamwambia kwamba Eze kwanza anatakiwa kuweka milioni 1 kila mwezi kwenye akaunti yake, na pili anatakiwa kuomba msamaha hadharani kwa kila kitu alichokifanya. Anthony anacheka tu na akamwambia haiwezekani. Mchizi akawaambia watawapa pesa ili wapotee kabisa. Mzee akakataa na akaambiwa wanatakiwa wamfollow mzee ili kukunza Instagram akaunti yake. Huku nyumbani Eze hataki kabisa masuala ya kuwapa pesa na hata kuwa karibu nao. Ila Anton akamwambia kuwa karibu nao ndio njia sahihi ya kumaliza hili tatizo. Sasa mama baada ya kuambiwa na Anton anatakiwa kaongee na baba yake ili kuweka mambo sawa, kwa sababu ndo kwanza kilia yake ndo inaanza. Wakimwacha aendelee atamharibia. Eze akakubaliana na mama kuwa ataenda kuongea na mzee Matthew. Eze akavimba kwa mzee Matthew na akawaambia amesikia matakwa yake, na yeye akamwambia kuwa anatakiwa kurekodi video kukiri kuwa alidanganya umma kuwa yeye ni baba yake wakati sio baba yake. Akamwombe pia mama yake na yeye msamaha. Basi hapo kiliwaka na hawakufikia mwafaka. Eze akasema. Wakabaki kutupiana lawama tu Daniel na baba yake, na wakawa wanapanga mpango wa shambulio la pili, ila mzee anasema wanatakiwa kufunga na kuomba pia, wasisahau kusali sana. Sasa mitandaoni na redioni pakatawala kwamba Eze ameongopa kuhusu umri wake, baba yake amezungumza ukweli. Sasa huyu mzee ni mpuuzi sana, baada ya kujenga ndo kwanza anabomoa. Sasa mchizi yuko zake jogging na nini huku na kule, huku anamkumbuka baba yake, na akawa amegongwa na gari akapelekwa hadi nyumbani, na huyu bidada hapa ni mwandishi wa habari anaitwa Bell. Sasa mama akawa anapiga ngoma ndogo kwa mrembo hapa, ila Eze anaondoaondoa ngoma juani, ila mama akawa amechukua business card ya bidada.
Sasa na huku sakata la umri wa Eze linazidi kuwa kubwa sana. Wanahangaika kupata vyeti vyake vya kliniki ili kuweka mambo sawa, na mama anawaambia kwamba anakumbuka walitumia cheti cha ubatizo kumpeleka Eze shuleni. Mama alikuwa mwenye mawazo sana, kwa nini haya yote yanatokea? Hawezi kuvumilia kuona kijana wake anaharibikiwa wakati yeye yuko hai. Sasa leo mama kwenye kutafuta tafuta remote akaiona ile business card na akampigia simu mwandishi wa habari akazungumza naye. Sasa suala la vyeti likawa limeshughulikiwa na walimtafuta fadha ambaye alimbatiza na wakapeleka FIFA kwa msaada wa dada mwandishi wa habari, na swala likawa limeisha. Na taarifa ikawa imetoka kuwa kulingana na uthibitisho uliotolewa, Tobe Eze hana hatia kuhusu kudanganya umri, na Daniel anashtakiwa kwa kosa la kutumia utambulisho feki ili kumharibia Eze, na mchizi akawa amekamatwa kwenda kuchukuliwa hatua za kisheria. Upande wa pili, mzee Matthew alikuwa analia sana na anajilaumu kwa kusababisha matatizo kwa kijana wake mwenyewe, na akawa anaomba kama anayo nafasi kwenye moyo wake basi amsamehe baba yake. Na leo mchizi akawa amezungumza na mwandishi wa habari kuhusu maisha yake, na umma mzima ukaelewa kila kitu kuhusu yeye, kwamba yule mzee ni baba yake lakini hakumlea. Baba yake ambaye anamfahamu yeye ni Jacob Eze. Na huo ndo unakuwa mwisho wa mzigo huo kuitwa Red Card, yani kadi nyekundu. Niandikie umeuonaje huu mzigo. Mimi ni Thomas Junior. Till next time. Ciao.